Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu moja kwa moja bila kupoteza time. Taarifa nzito ama issue nzito siku hii ya leo ni kuhusiana bwana na uongozi wa klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa kitu hiki kimeweza kuwashangaza watu wengi mara baada ya kufikia makubaliano ya kuhusiana wachezaji, huku klabu ya Simba Sport Club ikimchukua mchezaji Pacome Zouzoua mtokea ndani ya Young African mara baada ya kugoma kusaini mkataba mpya katika klabu ya Young African akitaka kuongezwa mshahara ambao Young African walishindwa kufikia dau hilo, huku Young African wenyewe wakimchukua kipa wa klabu ya Simba Sport Club Tanzania 1 Aishi Manula, huku Simba Sport Club wakitoa na percentage ambayo mpaka sasa hivi bado haijawekwa wazi ni kiasi gani ambacho Simba Sport Club wameweza kutoa kuelekea Young African mara baada ya kumchukua Pacome Zouzoua na wenyewe kuwapa mchezaji goalkeeper Tanzania 1, namzungumzia Aishi Manula. Sasa taarifa hii imekuwa ni taarifa kubwa kweli kweli, pia ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii kushuhudia kitu kama hichi hapa kwa mara ya kwanza, Simba Sport Club na Young African wanapeana wachezaji, wanapeana kwa makubaliano. Sasa kitu hichi kimeweza kushangaza watu wengi mara baada ya picha kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Pacome Zouzoua akiwa amekumbatiana na Mo Dewji, huku bosi wake GSM akiwa pembeni ya Pacome Zouzoua. Halafu mwanzoni upande wa Mohamed Dewji yupo Aishi Manula. Aishi Manula akiwa amevalia tayari uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, uzi wa Young African, pamoja na Pacome Zouzoua akiwa tayari na yeye kavalia uzi wekundu wa Msimbazi Simba, kuonesha kwamba dili dani, yani tayari uhamisho huo umeshaweza kukamilika. Ni mtazamo wako mdau na mpenzi wa soka mara baada ya tukio hili? Niandikie maoni sema section, mtazamo gani kuhusiana na usajili huu ambao umeshangaza watu wengi? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you the next time.